Wamefanya usajili wa mihemko. Msajili wa mihemko kwa sababu gani? Wana wachezaji walionao, hakuna mchezaji mwenye njaa. Chama tayari ni tajiri, kesha tajirika akiwa Simba, yani tayari ni tajiri, Aucho ni tajiri. Sawa. Yaani nani pale ambaye ana njaa ya mafanikio kusema wana nataka nitafute niende. Aziz Ki ndio hivyo wamemrundikia hela usajili mpya huu, tayari naye kalewa mjini anatamba anavyotamba, akirudi kwao tajiri. Hamna mchezaji mwenye njaa ya mafanikio. Kwa hiyo ni kama wachezaji Dube katoka Azam zaidi ya miaka 4 yuko pale Azam, Chamana alichofanya hamna. Kwa hiyo ni kama wastaafu wameenda kuchukua. Mimi niliwaambia wanaenda kuchukua mafao, ni wastaafu wameenda kuchukua mafao yao, hawana jipya la kujifunza. Unatengenezaje timu kama hiyo? Haya, unamleta Boka huko ulikomtoka. Boka mwenyewe kama unavyoona. Juzi hata kumwaga maji hawezi, alikuwa anaita bodaboda, si bodaboda yenyewe ilikuwa scraper, sasa hivi haifanyi kazi, hata maji hawezi kumwaga. Wanafanyaje? Hakuna mchezaji mwenye future, hakuna mchezaji ambaye anaweza akapambana. Wapo tu wenyewe, unaingia Pacome anacheza kama yeye, kwa sababu naye huenda anautaka mkataba mpya, na yeye wamrundikie hela, kaona mwenzake nani Aziz Ki karundikiwa hela, na yeye anacheza kujifikiria yeye. Kwa hiyo kila mtu anacheza kwa kujifikiria yeye, sio kwa ajili ya malengo ya timu. Maana kilichopo wamepata ubingwa mara tatu, na hadithi za watu wachambuzi, washabiki wa soka wamewajaza upepo, wameona wamemaliza kila kitu, hawana kipya. Lakini michuano ya kimataifa wanaendelea kukwama, wanaigharimu timu, unahudumia wachezaji mamilioni, alafu unabaki kucheza Azam Federation. Maana wanaenda kucheza na Gapco ya Mwanza kule.
Eh?
Lazima milioni wanaolipa kina Aziz Ki kwa ajili ya kwenda kucheza na Gapco Mwanza. Hatari sana.
Hilo ni anguko.
Hawamo. Hawamo, ndio ukweli watauongea, ukweli watauongea. Bajeti inayotumika kwa ajili ya kulipa mishahara na gharama ya timu sio kwa ajili ya kucheza na Gapco. Gapco wanakutana tu wanachangishana kule, wanaenda kucheza na wewe. Yaani wanapanda ndege. Lakini aliongea Ahmed Ally, alimwambia wewe safari yako ya mwisho sasa hivi utapatumia viwanja vya mkoani kule. Utapanda kiwanja kile kule unaenda mkoani. Ndio yametokea, ndio ukweli. Mnyama hatuna maneno mengi, tupo robo finali.
Tumtazame Kibu Dennis, mchezaji ambaye usajili wake mwanzoni mwa usajili ni kama ulikuwa na suasua, lakini pia jinsi dau ambalo wana Simba na viongozi wa Simba waliliweka ni kama sasa hivi linazaa matunda.
Kiwango bora sana, kiwango bora sio Aziz Ki tu, unamwona Ahoua, kiwango bora, kiwango bora Mpanzu, wote walikuwa kwenye ubora utimamu. Wachezaji ambao tayari wana malengo na wanapambania future. Japo wanaipambania Simba lakini wanapambania future zao kwa sababu tayari pale wanasema waweke sokoni. Ni wachezaji ambao ni bidhaa bora ambayo inauzika sana. Lakini si kama tunavyotengeneza timu yetu tunasema bado lengo tunalotaka kufikia pale hatujafikia, yani ndio kwanza bado kabisa. Kwa hiyo hizi tunazopata kuingia robo finali na matokeo yani kama bonus. Namna ya ujengaji wa kikosi sisi tunasema bado sana. Fadlu Davids anatarajia kututengenezea makubwa zaidi. Nadhani jana ni kwa sababu tu muda mwingine game inakataa, lakini Kibu Dennis alikuwa anaondoka na mpira hat-trick. Nadhani sasa ingekuwa na goli 5. Ahoua mwenyewe alikuwa na zaidi ya goli 3. Kwa hiyo ni game muda mwingine anakataa. Unaona namna ya upambanaji, timu bora inaendelea kujengwa.
Usajili wa dirisha dogo ambao umeufanya ni jina moja tu la Elie Mpanzu. Mpaka sasa hivi mechi ambazo amezicheza, unaona usajili unaenda kulipa na ataendelea kufanya makubwa ndani ya kikosi chako.
Unamwona namna ambavyo anapata game fitness mechi za mwendelezo, na jana kocha akamwacha mpaka dakika 90. Lakini umeona pale mbele namna kupishana kunavyochangamka. Umeona pale mbele namna mipira anavyowaachia watu. Ingekuwa watu wako makini jana, haikuwa goli za kutosha tu. Unaona hata ile goli anafunga Kibu Dennis, Mpanzu anaacha pasi ya kisigino ambayo hata mtu yote atarajia. Hata wale beki wenyewe Constantine hawakupanga, alijua labda yeye ndo ataondoka na mpira. Lakini kaususa katuliza Kibu Dennis, imejaa kwenye mguu, kapiga mchi wa maana. Kwa hiyo Mpanzu ameleta jambo zuri pale mbele, pamechangamka mbele pale, mmekuwa na kashikashi. Sasa hivi Simba ni ya moto sana. Tengeneza nafasi nyingi sana, zaidi ya mashuti 15 golini kulenga kwa Constantine.
Simba kumaliza kileleni inapata faida mbili. Faida ya kwanza ni kuanza mechi ya kwanza away kumaliza nyumbani, lakini pia faida ya pili ni kwenda kukutana na timu ambayo itamaliza nafasi ya pili kwenye kundi. Ukitazama kikosi hicho cha Simba mpaka sasa hivi, lakini pia ukitazama na hizo faida mbili ambazo Simba nazo mpaka sasa hivi mkononi, unaiona Simba katika hatua ya nusu fainali ya hii michuano.
Tunaitaka fainali, ila kwa namna ilivyo kweli kuna faida, lakini kwenye michuano hii ukishakuwa umeingia hutakiwi kuchagua timu, kwa sababu utachagua timu wao wenyewe unaochagua mwisho wa siku wataisha, inabidi ukutane nao. Kwa hiyo kwenye michuano hii hutakiwi kuchagua, japo inakupa faida kwenye robo finali kwamba unaweza kupata nafasi, lakini baada ya hapo robo finali nadhani wale wanaokwepa labda nusu finali utaendelea kukutana nao. Kwa hiyo andaa timu kwa ajili ya michuano, andaa timu kwa ajili ya kwenda kupambana. Yaani usiseme kwamba namtaka fulani nataka fulani. Nadhani imewatokea ndugu zetu ambao walishindwa kuheshimu mpira. Makundi yanapangwa wakashangilia vibaya sana pamoja na viongozi wao, kama sio swala la kudharau mpira nini. Kundi hili walioshangilia wameona wamepewa mchekea, mwisho wa siku hawamo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukashangilia ukasema umepewa ahueni na usipate mafanikio. Kwa hiyo kilichopo unatakiwa kuweka timu kwa ajili ya kupambana. Walishangilia sana kwenye upangaji wa makundi, waliposikia Mazembe wakashangilia, Al Hilal wakashangilia. Mwisho wa siku wamebaki kuchambua mchicha nyumbani.
Mwisho wa siku
Wanabaki kuchambua mchicha na watu acha sisi tu wenye michuano yao tumeenda kule. Huwezi kuwa mkubwa ndani ya Afrika kama kwenye michuano yao huwezi kuonekana mara kwa mara. Miaka 6 Simba robo finali uhakika sio jambo dogo. Wanaongea wanaona ni kitu simple, walikutana na Malmo Galaxy, wakutana na wale jamaa wa Nigeria wakaona wametoboa. Bahati mwaka jana, mwisho wa siku kweli ndio huo. Michuano ya kafu kufika robo sio jambo rahisi. Unaweza kukusanya, wamekusanya wachezaji wote wakaona wamekamilisha. Kumbe mipango huenda ni ya kocha. Unaweza kuona wachezaji wote lakini kocha sio kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo nafikiri wana somo kubwa la kujifunza kwa Simba.
wao mashabiki wa Yanga wanasema ili waweze kuwa appreciate kwa hiki ambako mmekifanya ni kuweza kuhakikisha kwamba mnafika hatua ya fainali, lakini pia mnalileta kombe. Hapo ndipo ambapo wenyewe wata appreciate kwa hichi ambacho mmekifanya. Hilo unaona likienda kutokea ndani ya kikosi chenu cha Simba?
Malengo hatufanani. Kwa hiyo hatuwezi kuwalazimisha sisi watu watukubali. Si malengo yetu ni tofauti na wao. Wao malengo yao wameshaishia makundi, wametoka. Kwa hiyo hawezi kutupangia eti lazima iwe hivi. Hutaki kutupa saluti baki. Ila wenyewe wenye michuano yao wanatupa saluti na wanatuweka kwenye lenki zinazokubalika. Wewe shabiki wa Yanga au kiongozi wa Yanga ukiendelea kutuponda haitusaidii chochote. Sisi tunaendelea na malengo yetu. Simba ina malengo yake. Simba haifanyi malengo kwa ajili ya kuifikiria Yanga. Hatuko nao, na maana wao wanakaa mechi ya dabi, wako tayari kumnani mwamuzi na chochote zaidi kina Kayoko hawaonekani. Kwa hiyo malengo hatufanani. Wao furaha kumfunga Simba. Lengo Simba yeye kutengeneza lenki michuano ya kimataifa na anafanya kilicho bora. Kwa hiyo malengo hatufanani. Sisi tuseme tufanye kwa ajili ya kumfurahisha Yanga. Tunafanya kwa ajili ya malengo ya timu, tunafanya kwa ajili ya malengo kafu huko tunataka nini? Kama leo wewe unajisifu kusema kwamba hutaki kumheshimu Simba, umesajili akina Aziz Ki, unaenda kucheza na Gapco. Kama michuano ya kimataifa kama upati hela na unawarundikia wachezaji hela, una malengo ya ajabu kama unapoteza hela za bure alafu zitarudije? Maana huwezi kurudisha hela kama huwezi kufanya vizuri. Kufanya vizuri hata wadhamini ndio wanaongezeka upande wako. Haya, utampa mdhamini ile akudhamini tu kombe la Gapco huko, unaenda kucheza na Gapco. Haiwezi kuwezekana. Kwa hiyo malengo yanatofautiana. Watu appreciate, wasi appreciate, sisi tunaendelea na malengo yetu. Simba ina malengo yake na Yanga na malengo yake. Hatuwezi kufanana.
Ukitazama kikosi cha Simba na wapinzani jinsi ambavyo wapo katika kundi la robo fainali, kuna yote ambaye anakutisha?
Kutisha unatupasa kwanza kuheshimu mpira, ndio maana lazima umuogope. Unamuogopa ili ukijiandaa kupambana naye. Usipomuogopa ina maana huko tayari kwa ajili ya kupambana, lakini kama unaenda kupambana lazima umuhofie ili ujiandae kukabiliana naye. Lakini ukileta dharau za kushangilia kwa sababu mipango makundi ukaona umemaliza, mwisho wa siku anakuja kukuadhiri. Walienda Al Hilal wakaona umemaliza Al Hilal, wakajua mechi ya nyumbani wanakuja kumaliza, mwisho wa siku wamekuja kuumbuka nyumbani. Ilitokea hata sisi Jangwani Galaxy Rudi Songo walitufanyia hayo kwamba tumecheza kule ugenini tukaona kwamba tayari tushamaliza game, wakaja kutuumbua. Mambo hayo sisi hatutaki, mambo ya kusema usimuhofie mtu itakuwa uchezi game. Heshimu mpira, mheshimu mpinzani, zeni ujipange kwa ajili ya kupambana naye. Kama tuna malengo ya kwenda nusu finali au kuchukua kombe, lazima tuheshimu wapinzani ili tujue namna ya kukabiliana nao tupate kushinda game.
Nadhani Laurent, kwa upande wa Young Africans nadhani kitu gani kimewakwamisha, ikiwa tunaamini ya kwamba walisajili wachezaji wakubwa wenye quality kubwa ambao waliwahi kupita hata katika timu yenu ya Simba Sports Club kama Clatous Chota Chama, Jean Baleke wamepita kwenu. Nadhani kuna kitu gani ambacho Young Africans kimewakwamisha?
Kukwama ni namna ya kumiliki wachezaji. Ukishakuwa unamiliki wachezaji wenye profile kubwa, ni tatizo kuweza kuwahendo na kuweza kuwaunganisha kuwa pamoja, kwa sababu muda mwingine si tuliona walikuja nani Mlete Mzungu ameondoka pale kwa sababu ya kuto kumechi na kina Chama. Si kwamba ni mchezaji mbaya. Kwa hiyo ukileta quality kubwa inategemea unaimiliki vipi. Kuna maisha tulisikia wachezaji, baadhi ya wachezaji wa Yanga wenzake wako kwenye meli, yeye anakuja na gari baadaye na kingola, inaleta tabaka katika timu. Yeye mwingine ambaye akipambana naona mwenzangu kavuna hela nyingi na nathaminiwa kuliko mimi. Kwa hiyo umoja kwenye timu inakuwa hamna, spirit ile ya umoja inakuwa haipo. Kwa hiyo unaweza kuleta majina makubwa, lakini namna ya kuwahendo, namna ya kuwaongoza kama timu wawe sauti moja, ndio inakuwa ni mtihani. Kwa wamepeleka majina makubwa, ndio maana nikasema usajili wa mihemko ndio unao wagharimu, kwa sababu kila mtu anajaribu kucheza kwa uwezo wake. Pacome anataka mkataba, kwa hiyo maana anajipambania yeye ili na yeye atengeneze maisha mazuri kama ya Aziz Ki. Chama naye yuko pale anataka kutengeneza ufalme wake na kakuta wenzake wameshatengeneza ufalme pale. Kwa hiyo ni kama muunganiko haupo. Unaona namna Simba wanacheza, wanafunga goli mpaka benchi zima wanaenda kushangilia, wanasupport pamoja, anayeanza na anasiyeanza kwenye benchi, sauti ni moja, wanaongea pamoja. Kwa hiyo shida ni hiyo, walisajili usajili wa mihemko, mwisho wa siku ndio unao wagharimu kuunganisha timu iwe moja. Kila mtu anacheza na uwezo wake, hawachezi kama timu.
Kweli wakati Chama anatoka Simba na Yanga anasema kwamba anafurahia kwenda kucheza klabu kubwa kama Young Africans. Sasa hivi atakwambia Chama pengine atakuwa anajiuliza mara mbili mbili kwa kauli yake aliyozungumzia baada ya Young Africans kufeli kwenda robo finali CAF Champions League.
Hilo linamkuta. Hilo linamkuta kwanza, sio tu kumkuta, inamtokea basi tu kwa sababu hauwezi kumuuliza, lakini kama atakuwa pembeni anaongea na wewe atakwambia ukweli. Maisha yamembadilikia, leo ni mtu wa kukaa benchi, hana uhakika wa namba. Wakati Simba pale watu tulikuwa tunamwinda, unambembeleza pale, tunamwambia Robertinho aingie kwenye mfumo wa Chama, kama hataki kuingia Robertinho aondoke. Lakini leo hii Yanga naye anamwimba, hata akiwa benchi hakuna anayeimba kwamba aingiwe. Yaani hata akiingia hana jipya analolifanya, kwa sababu hata hiyo juzi watu walidai angeingia, lakini alikuja kuingia, cha maana alichofanya ni hamna. Ni kama status imeisha. Ndio maana hata mwanzo mimi nilisema si tumetoa nani spare, tumetoa nani furniture ndani, tumetoa nje. Wao wameenda kuchukua furniture kama scraper kwa, lakini kasema ni maisha wamechagua. Kama wamechagua maisha mwenzio ambaye amemaliza matumizi nacho, wanasema kinakufaa, ndio hicho wamechukua. Wamechukua jina lakini hawajachukua Chama mwenyewe.
Watu wanakuambia kaingia na mkosi.
Chama mwenyewe alikuwa ameshabaki Simba. Hamna, sio kuingia na mkosi. Wao unajua wao wanasema kuna mfumo Simba, kwa mfano jana tunapiga pasi nyingi. Wao wanasema gusa imara, gusa achia, ni kama unakimbia kama Usain Bolt. Au watu wakina Usain Bolt unao. Maana kama unasema mfumo wa gusa achia, lazima uwe na watu kama Usain Bolt ambao wanakimbia sana. Waitegemea wakina Boka, wakina Boka wenyewe ndio kama hivyo. Speed hawana. Haya, gusa achia inafanyaje kazi? Umemweka Msonda jana, Msonda mwenyewe hawezi kukimbia. Walabu wamebaki nyuma wanawasubiri, mwisho wa siku hamna manufaa. Kwa hiyo Chama anajuta, anajuta, anasema ataenda Yanga ili wampe kombe. Matokeo yake hajaenda robo. Kwa mara ya kwanza amebaki Simba wako robo finali.